Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Wathesalonike ile sura ya Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Nataka niongee na mtu ambaye Mungu anaenda kumsemesha wakati huu. Ni ujumbe wake huu, ni ujumbe wa wakati ulioamriwa kwa mtu mmoja anayenisikia wakati huu, ya kwamba kuna nyakati ambazo Mungu anakufanya uwe imara kwenye jambo unalolipitia. Sio mazingira, sio wanadamu. Biblia imesema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na ndani yake amemwacha Bwana. Lakini ni Bwana peke yake ndo anayeweza kumfanya mtu kuwa imara kwenye kona fulani ambayo anaipitia. Na Paulo analithibitisha kwa Wathesalonike, anasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara. Anawafanya imara. Kuna namna ambapo mapito yako yanaweza yakawa magumu kwa kuwa haupo imara, na kuna nyakati mapito yako yanaweza yakawa mepesi kwa sababu upo imara. Anayetufanya tuwe imara ni Mungu mwenyewe, na ndio maana Paulo analithibitisha hilo, na Roho Mtakatifu anayesema ndani ya Paulo anatueleza sisi leo ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Kila anayemkimbilia Bwana, namba moja, Mungu huwa anamfanya yule mtu kuwa imara katika nyakati unazozipita, hata kama ni Mungu ameziruhusu. Mungu hajawahi ruhusu nyakati za kukuua. Mungu anakuruhusu nyakati za kukupima imani, kukuona uwepo wako, umtegemee wewe Mungu, unamtegemea Mungu kwa asilimia ngapi na kwa namna gani. Lakini katika yote na katika mapito yote huwa anamfanya mtu kuwa imara. Na ndio maana Yesu alipopanda mlimani akamsihi Baba, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Biblia inasema Mungu alikaa kimya, lakini malaika akashuka akamtia nguvu. Kwa lugha nyingine akamfanya kuwa imara zaidi kuelekea msalaba na hatimaye kulitimiza kusudi la Mungu. Nataka nikuambie, mapito yako unayoyapitia wakati huu, mapito yako yaliyokukatisha tamaa kwa muda mrefu, Bwana akufanye kuwa imara, kwa maana kwa hakika yake yatapita. Neno la Bwana litasimama. Hayo yote unayoyapitia yatapita. Kama hauna mume utapata mume, kama hauna mke utapata mke. Nyakati hizi ni nyakati ambazo kwako zinaonekana kama ni za kukatisha tamaa, lakini nakuambia ni za kupita. Bwana akufanye kuwa imara wakati huu kwa jina la Yesu. Katika nyakati ambazo unapitia mapito unayopitia kiuchumi, unaona kama hakuna mlango wa kuingilia fedha, hakuna mlango wa kutokea kwenye matatizo. Nakwambia hivi, Mungu anakuangalia ni kwa kiwango gani unamwangalia yeye, lakini katika mapito hayo hautaanguka. Bwana atakufanya kuwa imara mpaka utakapopita uionyeshe imani ya kumtegemea yeye, na hatimaye akutane na haja ya moyo wako kabisa na kukutoa hapo. Kwa tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana ni mwaminifu atakaye wafanya imara. Hilo ni la kwanza. La pili anasema hivi, na kukulinda na yule mwovu. Katika hali unayopitia upo katika ulinzi. Mungu anakulinda, Mungu anakuangalia, haujafutika kwenye kitanga cha mikono yake. Anakuangalia katika kila njia unayoipitia. Upo kwenye ulinzi wa Mungu, hautaangamia. Bwana anahitaji uvuke salama. Anasema mjapopita katika maji mengi hamtagharikishwa, mjapopita katika moto, mwali wa moto hautawateketeza. Nini maana yake? Tutapita kwenye moto, tuko salama. Tutapita kwenye maji, tupo salama, hatutaaibika kwa sababu tupo katikati ya ulinzi. Na ndio maana Biblia inasema, na Paulo anaeleza kwa Wathesalonike, Bwana ni mwaminifu atakayetufanya kuwa imara, lakini pia atatulinda na yule mwovu, kwamba tupo kwenye ulinzi. Usijione uko peke yako, unapitishwa, lakini upo chini ya ulinzi mkubwa sana. Kinachoangaliwa Ni kwa namna gani utamwamini Bwana? Fanya jambo la imani. Nataka mtu mmoja wakati huu, fanya jambo la imani. Fanya imani ya matendo. Unakumbuka yule aliyepoozwa, aliyepitishwa juu ya dari, afu Yesu alipomwona ghafla mtu ameshuka kwenye dari akihitaji uponyaji. Yale yalikuwa ni matendo ya imani. Yesu akasema imani yako imekuponya. Nasema hivi, unapitishwa uyaangalie, yaangaliwe matendo yako ya imani, lakini hautaaibika, hautaangamia. Ni maombi yangu wakati huu Bwana kufanye kuwa imara na Bwana akudhihirishie ya kwamba ameachilia ulinzi kwako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru sana kwa ajili ya ujumbe wa wakati ulioamriwa ambao mtoto wako mmoja anafunguliwa na kuwekwa huru kabisa. Yupo anayepitia changamoto na kuona kama hakuna njia, lakini we Mungu unafanya njia mahali pasipo na njia. Baba, nakushukuru kwa maana matendo yako ni ya ajabu na yanashangaza kama nini. Mungu liye hai, asante kwa vile ambavyo unaenda kuachilia nuru ya ajabu kwa mtoto wako huyu. Kwa uaminifu wako Mungu liye hai utamfanya kuwa imara. Lakini Mungu liye hai umesema ya kwamba utamlinda na yule mwovu. Baba, ninaomba mtoto wako huyu umfanye kuwa imara katika jaribu analopitia, umvushe avuke salama na umlinde kwa ulinzi wako, asije akakengeuka na kwenda njia ya kulia ama ya kushoto. Umsaidie aweze kuvuka salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai. Na zaidi ya yote ni ahadi yako ya kwamba hataaibika. Baba, nakushukuru kwa maana hataaibika mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na kama huu ujumbe ni wa kwako na unaona Roho Bwana alikuwa anasema na wewe, utashika sadaka yako. Natamani yamkini unaweza ukawa na mambo mengi ya kuyasema kwenye hiyo sadaka, lakini natamani haya mambo yasikupite. Namba moja, mwambie Bwana, kupitia sadaka hii nifanye kuwa imara, lakini pia kupitia sadaka hii unilinde na yule mwovu, neno lako lipate kutimia, lakini kupitia sadaka hii sitaaibika. Haya mambo matatu naomba uyaseme kwenye hiyo sadaka yako. Utarudi mahali hapa kwenye madhabahu hii Anza Siku na Bwana ukiwa una ushuhuda ya kwamba mara baada ya kuhudhuria ibada ile wakati ulioamriwa, mara baada ya kuachilia ile sadaka yangu, Mungu ametenda jambo fulani, na utakuja ukimshuhudia Bwana kwamba ametenda. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaachilia sadaka yako ya wakati ulioamriwa kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki nawe na wakati mwema. Amen.